Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole anadharau.
Kwa nini?
Anamtafuta Dark Stallion bwana. Anamtafuta Dark Stallion ubaya.
Yeah. Anamuonea huruma kwamba ni mwamba fulani ambao anapitia wakati mgumu katika wanaume wakubwa kama yeye kwa kipindi hiki. Kwa kipindi hiki ambacho
Kwa siku ya jana manake tunaweza tukasema dunia nzima Dark Stallion ndio alikuwa na wasiwasi kwa wanaume wote.
kwa South Africa. Kwa South Africa. Yaani kwa sasa hivi kwa South Africa inawezekana ndio mwanaume ambaye anapitia wakati mgumu sana.
Sio duniani.
Na duniani ndugu yangu, duniani parefu. Kuna watu wanakuta wana magumu kinyama zaidi ya hiyo ya Zari na Mondi. Kwa hiyo maana yake yeye anachoumia kwamba Mondi katangaza mwezi mzima. Sasa kama ni mwezi mzima, je, nitaweza kuilinda ndoa yangu je?
Sio kwamba mwezi mzima yuko pale kwa Zari.
South.
Yani mwezi mzima yuko maeneo ya South.
Ya South. Kwa maana yake atakuwa pale anazunguka South, kwa maana yake mwamba
Tena nasema sio mwezi, mwezi mmoja au miwili.
au miwili. Kwa hiyo unaweza kupiga siku 30, siku mara au ongeza labda zifanye hata siku 50. Sasa itakuwaje? Kwa hiyo nitaweza kweli kumlinda Zari?
Na mimi ninachoona ni kwamba Juma Lokole anatafuta ugomvi na Dark Stallion. Kwa sababu anamtafuta maneno.
Sasa hivyo si hawafahamiani. Yeye anamfahamu lakini Dark Stallion anaenda asimfahamu.
Amfahamu Juma Lokole.
Juma Lokole na au Zari amwambie huyu chunga sana yeye. Kuna hii Tanzania ambao watu wananifuatiliaga sana, kuna huyu hapa Juma Lokole, kuna hawa hapa kina Kalima Story. Hawa ni watu ambao kidogo mimi sipatani nao. Kwa hiyo wewe ukikuta wamekuposti hata wanakuchafua, vunga tu, pita pita zako. Huyu jamaa huyu ni mtu mbaya sana.
Sasa Juma Lokole bwana, yeye baada ya kumuona bosi wake jana ameweza kutimba pale kwa Zari the Boss Lady. Kitu ambacho amekifanya ni akachukua picha ambayo ilikuwa ni Zari pamoja na Dark Stallion, ameiposti.
Okay.
Yaani Juma Lokole kaiposti ile picha, alafu akaandika kwamba nimejisikia tu kucheka.
Kwa maana yake anajisikia kucheka akiwa na maana ya kwamba anamhurumia kwamba sasa hivi anajisikiaje, ana hali gani huko aliko.
Anamhurumia mwamba.
Kwamba yani Zari kampiga kibuti, kamkaribisha Baba T na msosi juu ambao ameandaa msosi mapochopocho ya hatari, kina Kalima Story anakuambia aina 10 ya vyakula. Kamwandalia Mondi. Kwa je, Daktari anajisikiaje? Mpenzi wake anajisikiaje? Anajisikia fresh, anaona ya kizungu yule.
Huyu hapa. Huyu sawa kwamba kichwa cha habari kinasema King Bae amepata muhaho. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Kiwi Bae sijui yuko wapi jamani. Kwa sababu kwamba yani ye Cheusi anasemaje? Kwani ye Cheusi anasemaje? Kwa sababu kwamba ila Zari akiwa na Mondi kama anapata muhaho hivi. King Bae kasa kwamba King Bae kasahauliwa faster.
Dakika 0 sekunde ya 3. Kama sasa hivi haonekani yuko wapi.
Sasa kwamba hivyo ndivyo unavyofikiria wewe, lakini anavyofikiria yeye wala. Kwa sababu kwamba nyewe mnajua manake kwamba maana ya jina Muhaho. Ulizeni wa Kenya jamani, tuambie. Kwa sababu kwamba Mondi yeye anasemaje? Kwa sababu kwamba we mbaba mkorofi jamani, kaa swaumu ishe tu. Kwa sababu kwamba ila Juma wewe, kwa sababu kwamba nasemaje? Awali ni awali na hakuna awali mbovu.
Awali ni awali.
Awali ni
Kwamba mwanzo ni mwanzo. Kwa hiyo aliyeanza anapewa thamani yake kwa sababu yeye ndo aliyeanza. Mtengeneza mabarabara, yani sikia kijiji, wana kijiji fulani hivi wanakuambia wewe vipi hatutakamata tunatembea usiku. Si ndo tutengeneze mtaa na hatukamata. Sasa ndo Mondi sasa katengeneza mazingira, kwa hiyo Daktari akafuata, kwa hiyo anapewa nguvu yeye. Kwa Zari anamthamini kwa sababu yeye ndo alianza.
Kwa sababu kwamba ila Juma wewe, kwa sababu kwamba ila Juma wewe jamani, sasa huyu wa nini wakati leo yupo Baba T kwa nyumba?
Anamposti wa nini huyo?
Kwamba sasa huyu wa nini wakati leo yupo Baba T kwa nyumba?
Yeye anamhurumia tu, anapitia wakati mgumu sana. Anafikiria nini hata kama yupo ndani chumbani kalala, anakuwa anafikiria kwa sasa hivi Zari NC, si atamsindikiza, si atalala hapa huyu, si hata niambiaje. Kwa hiyo Juma Lokole akajisikia kucheka, kumcheka mwamba, anapitia wakati mgumu.
Kwa sababu kwamba huyu Cheusi kajificha wapi hii? Hii ndio adhabu ya kuwa na mahusiano na mwanamke mwenye pesa na mwenye watoto, muda wote anakaribisha mababa wa watoto.
Ndo adhabu yake hiyo.
Kama adhabu ya kuwa na mwanamke mwenye pesa au mwenye watoto.
Alafu mwenye watoto muda wote anakwambia wanakuja baba zake na wote wanakuja, ni familia nzima na mpaka na
Ila unajua kweli hapa kuna nguvu pia ya pesa eti. Kweli kabisa Zari angekuwa labda hana pesa au mwanamke tu yeyote ambaye hana pesa, kweli anaweza akaliambia hivi la wanaume lake ambalo linatoa pesa na kila kitu na kila kitu, kwamba leo baba wa watoto anakuja hapa hivi.
Kwamba huenda mimi nahisi jamaa hayupo.
Labda ameenda kwenye shughuli zake. Unajua kwanza lazima Hata kama
Hata kama jamaa sasa, hata kama hayupo. Lakini yeye ndo anatoa pesa kila kitu, kila kitu, yani pesa kulisha familia, kila kitu, kila kitu.
Angemwambia aje mchana. Yaani kwa uzuri zaidi njoo ni mchana. Kama unataka kuona watoto wako uje mwisho uje hata saa 7, saa 8, saa 9 mpaka saa 10 uondoke, lakini sio kuja usiku. Angemruhusu kuja, lakini angemwambia usije usiku, kwa sababu unajua usiku bana watu wanaanza kutafasiri vibaya. Nasema sasa usiku huu kweli jamani, kwa nini amlete usiku? Umeona? Kwa kama ni mtu angesema tu njoo mchana. Kwa Zari bana, mimi naamini yule mshikaji hayupo, hata kasafiri kaenda sehemu fulani. Hata Mondi pia naamini kabisa anaheshimu. Anamheshimu yule mwamba. Aweza akafika kwamba eti kwa sababu mimi ni Mondi nimezaa sina Zari ni vitu kama hivi, namwezeshaga kipunga eti niende tu muda wote naotaka. Hapana. Kwa hata Mondi pia naamini aliuliza vipi huyu jamaa yupo au tuje muda gani ambao utakuwa free, kwa sababu unajua bado hizi ni siku za kazi.
au tuje muda gani
Mchana Zari labda yuko kazini, akamwambia mimi nitakuwa kazini nitatoka labda saa 12. Nikishafika nyumbani nitafanya maandalizi ya msosi ni hivi na hivi, mtakuja kuanzia saa 2.
Lakini inavyoonekana Zari aliwaambia wawai.
Aliwaambia si ndio saa moja hivi Akaja amechelewa nini?
Diamond akaja amechelewa.
Saa moja hivi hata saa 2 mwe mshafika nini mpate iftari. Lakini wakaja kidogo amechelewa kwa sababu hatujui harakati, tunajua.
Huyu hapa anasema kwamba Msera sijui kakimbilia wapi aisee. Alijua nini kama mwenye kwamba alijua nini kama mwenye mzigo anaingia. Umeingia saa kwamba chezea Mondi wewe. Kwa sababu kwamba leo kafichwa kabatini anachungulia Mondi anavyofurahia na watoto wake. Sasa kwamba nyumba ni ya Zari, shida iko wapi? Kwani huyu Dark Stallion ndo mwenye nyumba? Lakini hawa timu Zari hawa ambao leo wanasema oh sijui nini nini, ndo walikuwa wanasema kwamba wampendezana, wani hawa ndo safi, sijui nini, lakini leo mwenzao kapata matatizo.
Nani?
Dark Stallion kapata matatizo, wanaanza kumkandia tena.
Timu Zari kabisa OG aweza kumkandia shemeji yao. Timu OG hawawezi. Waweza kumpondia Dark Stallion? Hawawezi. Wanafahamu mwamba Mondi waga ni maji mara moja anapita afu anatembea kabisa. Waweza kumwambia tumepata shemeji karudi Diamond. Piga tukio moja mpaka mashabiki zake wakachanganyikiwa. Mondi akapita hivi. Kwa Mondi bana timu zao waweza kumpondea kwamba Dark Stallion si ni kajificha. Wale waweza kumpondea. Wanamkubali sana mwamba. Na Zari wanaona si ni mtu mwenye furaha kwa sababu kapata mwanamume ambaye kidogo wanaendana hadi kiumri, muonekano nini. Wanafurahi sana wenyewe timu Zari, hawana makuu.
Okay.
Hawana makuu na huyu mwamba kabisa.
E bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi wakati tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia. Hello.